Ulimwengu kote, Mungu anayestahili kuabudiwa ni Mungu wa Danieli, kwa kuwa ni Mungu pekee, ni Mungu mwaminifu anayeweza kuponya na kuokoa. Haleluya! Ni Mungu mwenye haki, sheria zake za dumu milele, nguvu zake za dumu milele, kwa kuwa ndiye aliyeweza kumwokoa Danieli katika shimo la simba. Haleluya! Na kuombea na kuambia usikate tamaa, mtu wa Mungu, usikate tamaa, mwana wa Mungu, kuwa mwenye haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Haki yako itakuokoa na haki yako itabadilisha hatima za watu wengine. Haki yako inaweza kubadilisha taifa. Haki yako inaweza kubadilisha familia yako. Haki yako inaweza kubadilisha ukoo wako. Haki yako inaweza kubadilisha mazingira ya maisha yako. Haki yako itabadilisha kila destination mbaya ambayo ilikuwa katika maisha yako au katika maisha ya watu wengine. Haki yako itakuokoa na itaponya watu wengine pia. Haki yako itathibitika na Mungu wako ataabudiwa duniani kote na ulimwengu kote, kwa kuwa atajulikana ni Mungu mwenye haki anayestahili kuabudiwa duniani kote. Ni Mungu anayeokoa, anayeponya na kuokoa. Ni Mungu ambaye anatenda duniani na mbinguni, anatenda mbinguni na duniani. Ila labusi mamashi. Bwana kuwezeshe sana mtu wa Mungu. Bwana akabadilishe, Bwana akakuinua na kuwezesha katika yale yote unayopitia, katika yale yote unayoishi, katika yale ambayo yanaumiza moyo wako, katika yale yaliyokukatisha tamaa. Bwana akakuwezeshe na kukuokoa. Bwana akabadilisha maisha yako. Bwana akabadilisha historia ya maisha yako. Kupitia wewe watu wakajue njia za Mungu. Kupitia wewe maisha ya wengine yakabadilike. Kupitia wewe watu wakamwabudu Mungu. Kupitia wewe kwa kielezo kwa watu wengine. Kupitia wewe kwa mfano unaoaminika. Kupitia wewe kwa mfano unaopendeza. Haleluya. Bwana kuwezesha sana mtu wa Mungu. Nimekuwa nikisema swala la haki sana. Haki, mtu wa Mungu, inaokoa sana. Watu wengi wanapenda haki ijulikane machoni pa watu. Nakwambia haki, haki ulionayo, hata mama yako au baba yako anaweza kaikataa, anaweza kaipuzia, anaweza kaiona ya kawaida. Nakwambia jisaidie, jitahidi sana kujiaminisha mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko kujiaminisha mbele ya wanadamu. Jitahidi sana kujikubalisha mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko kujikubalisha kwa wanadamu. Haki ulionayo, wanadamu wanaweza kukubali leo, wanaweza kukupenda leo, lakini kesho wakakukataa. Lakini Mungu hawezi kukataa. Mungu hawezi kubadilika. Mungu abadiliki. Mungu abadiliki. Mungu abadiliki. Na kuambia basi, Mungu angebadilikia Danieli, Danieli angekufa mazima, na Mungu wa Danieli asingesaminika na kuabudiwa duniani kote, ulimwenguni kote. Bwana majeshi, Jehova Jireh, Jehova Shama, Jehova Taa, ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa duniani ulimwengu kote. Mtu wa Mungu, jitahidi sana kwa mwenye haki mbele ya Mwenyezi Mungu, na Bwana atakuwa mwenye haki mbele yako. Haleluya. Maandiko anasema ukimkana yeye na yeye atakukana. Ila la busila la. Ukimkana mbele ya watu, mbele ya wanadamu, naye atakukana mbele ya ufalme wa mbinguni au katika kiti cha enzi. Atakukana, atasema hakujui. Jitahidi sana kutembea katika haki ya Mungu. Mupendeze Mungu, usipendeze wanadamu. Mfurahishe Mungu, usimfurahishe mwanadamu. Mwanadamu nakwambia ubadilika muda wote. Mwanadamu anaweza asione mema unayofanya. Mwanadamu anaweza asione chochote thamani unayomthamini au thamani unayomthamini. Aweza asione unamchukuliaje kwa nafasi ulipomweka, anaweza sipaone. Haleluya. Akakusaliti, akakufanyia ukatili, akakumiza, akakuhuzunisha, akakuaibisha, akakuwekea sumu, akataka ufe, akakuteka mateka, akateka irizi ili ukanyange ufe. Lakini Mungu, my Lord can jamais jamais disappoint. My Lord can never never disappoint. Mungu hajawahi msaliti mtu. Mungu hawezi kusaliti wala hawezi kuangusha. Mungu angushi. Mungu hawezi kusaliti. Mungu sio Mungu anayependa commission, sio Mungu anayependa kuongwa. Haleluya. Sio Mungu anayependa kuongwa ili afanye jambo. Hapana. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu sio mwanadamu. Jitahidi sana kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na Bwana akuwezeshe sana mtu wa Mungu, na Bwana akuokoe. Bwana akuwezesha kuponya chochote walichokiandaa kibaya, chochote ambacho negative, yoyote ukuta wa Yeriko ulioandaa katika maisha yako, ulioandaliwa katika maisha yako, ukaanguke katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Ukaheshimike, ukainuke tena, ukaheshimike, ukainuke tena, haki yako ikajulikane, matendo yako ikajulikane, maisha yako ikajulikane.
Upendo wako na thamani yako ikajulikane popote pale, ikiwa hata kama ulikataliwa, ulitukanwa, uliambiwa cho hiki na kile, ulisemwa hali na hali, uliambiwa mambo na haya hapa na pale, ulikatishwa tamaa katika njia moja ama nyingine, na kuambia Bwana anaenda kukuinua tena. Mungu aliyemwinua Jane, Mungu aliyemwinua Daniel, Mungu aliyemponya Daniel anaenda kukuinua na wewe katika njia zote.